Eneo la Flamingo, kaunti ya Nakuru imewachwa kwenye njia panda isijue iomboleze au kupigania umiliki wa mwili wa mwana wao aliyetoweka siku 20 zilizopita. Mtazamaji, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Chalo, familia hiyo imetakiwa kuthibitisha kuwa mwili wa Alvin Wambwa ni wao ili kupisha mazishi, huku ada ya hospitali na mochari zikiwa bado zinawakodolea macho.
Ni familia iliyojawa na majonzi ikilazimika kujitia nguvu ili kupigania mwili wa mwanao ambao kwa sasa umezuiliwa katika makafani ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru. Morris Atieno, babake Alvin Wambwa, akitakiwa kuthibitisha kuwa mwili uliolala katika makafani hayo ni wa mwanaye.
Nilipoenda nikapata mtoto tayari alishakata roho, ako mochari. Sasa kwa vile stakabadhi yenye zilikuwa pale kwa registration ziliandikwa unknown person. Sasa walisema mtoto si wangu mpaka awe proved ni wangu.
Alvin Wambwa mwenye umri wa miaka 15 aligunduliwa kuwa na maradhi ya kifafa alipokuwa na umri wa miaka 2, muda mfupi baada ya mamake kuaga dunia, huku Morris Atieno akisalia kama mlezi wa pekee wa kumchunga Alvin pamoja na dadake.
Kati yao wawili nimeishi nao tokea 2017 wakati mama yao alipata kuaga, nikabaki na wao. Sasa huyu mdogo akaanza develop shida ya ugonjwa yenye ilikuwa ikimsumbua mara kwa mara, na naenda hospitali nampeleka clinic, akipimwa wanasema shida ya ugonjwa haijulikani ni gani. So alikuwa na matatizo ya kiafya.
Alvin alitoweka Jumapili ya Juni 29, babake akitarajia arejee nyumbani, kwani amekuwa na mazoea ya kutoweka kisha kupeana nambari ya simu ya babake na kurejeshwa nyumbani. Wakati huu babake akipokea simu kutoka kwa muhisani aliyemjuza kuwa alimpata Alvin akiwa ameanguka na kupata majeraha ya kichwa na kujiuma ulimi. Muhisani huyo akimpeleka Alvin katika kituo cha afya eneo la Free Area kabla ya kuhamishwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru anapodaiwa kufariki.
Pale alipatikana ilikuwa dispensary hospital, wanafanya daytime, wakamnurse kidogo, then wakampeleka PGH ili alazwe huko, na wenye walimlaza walimlaza as a known person, kwa kuwa alianguka akaumia kwa uso na kauma ulimi, hakuwa anaweza kuongea.
Kwa sasa babake akilazimika kusaka stakabadhi kotini ili kuthibitisha Alvin ni mwanawe, huku akiwaomba wahisani kumsaidia kulipa ada ya mochari na hospitali inayomkodolea macho endapo atakabidhiwa mwili wa Alvin. Mike Chalo, TV47.